Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko nami Adamu Hussein. Marekani imetajwa kwamba imejaribu kutafuta namna ya kuingia katika mzozo huko nchini Syria na inadaiwa kwamba imekuwa ikiwaunga mkono magaidi ambao wamekuwa wakipambana na serikali. Lakini azma ya Marekani ni kuangalia maeneo ambayo yana fursa. Hata hivyo, eneo la kaskazini mwa Syria linadaiwa kwamba ni eneo ambalo lina asili ya mafuta na hivyo Washington inatafuta namna ya kupambana hasa kuliteka eneo hilo la kaskazini ili tu iweze kunufaika na rasilimali zilizopo. Washington imekuwa ikijaribu kuhifadhi uvamizi wake usiokuwa na uhakika wa maeneo ya kaskazini mashariki mwa Syria kwa njia zote. Hii ni kwa mujibu wa mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa, Vassily Nebenzia, ambaye amesema hayo. Jambo la uharibifu ni sawa na azma ya Washington ya kuhifadhi ukaliaji wake wa kwenye maeneo katika maeneo ambayo na rasilimali nyingi za mafuta, gesi na kilimo katika eneo la kaskazini mashariki mwa Syria. Marekani na washirika wake wanatumia kila fursa kuzusha machafuko nchini humo kwa kutumia vikwazo kudhoofisha uchumi wa nchi na kuunga mkono magaidi wa Idlib na watu wenye msimamo mkali wa chini chini katika eneo la Jamhuri ya Kiarabu ya Syria, aliambia mkutano wa usalama wa Umoja wa Mataifa kuhusu suala la Syria. Kwa maneno yake, Marekani inajaribu waziwazi kumpaka chokaa Hayat Tahrir al-Sham THS, kikundi cha kigaidi kilichopigwa marufuku nchini Urusi, kwa kuwasilisha kama aina ya upinzani unaodaiwa kuwa wa wastani wa Syria. Viwango hivyo viwili havikubaliki na mapambano dhidi ya makundi ya kigaidi ya kimataifa ambayo yameteuliwa hivyo na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lazima yaendelee. Tunatarajia Washington na satelaiti zake leo kulaani bila masharti hatua ya Al-Nusra ya zamani. Washiriki katika kuunga mkono serikali halali ya Syria ambayo imeshambuliwa na magaidi kama majirani wa Syria na wanachama wa Jumuiya ya Kiarabu wanapaswa kufanya hivyo Marekani, Nebenzia alisema. Kama inavyoonyesha, matumizi ya magaidi kwa ajili ya kuendeleza maslahi ya kisiasa ya kijiografia daima yanageuka dhidi ya walinzi wao, mwanadiplomasia huyo wa Urusi ameeleza wakati wa mkutano katika Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, amesema kwamba ikiwa Marekani inataka kuona kwamba inapinga ugaidi, inapaswa kuungana na mataifa mengine kama vile Urusi kupigana na magaidi ambao wapo nchini Syria. Vitengo vya kundi la itikadi kali la Jabhat al-Nusra lililoharamishwa huko Urusi lilifanya mashambulizi makubwa dhidi ya majimbo ya kaskazini mwa Syria mapema Novemba 27. Kwa mujibu wa amri ya jeshi la serikali la Syria, magaidi hao walijaribu kuteka idadi ya vitongoji vya vituo vya kijeshi, kushambulia nafasi za vituo na vikosi vya serikali. Jeshi la Syria likaanzisha operesheni ya kuzima shambulizi hilo. Mnamo Novemba 30, kamandi ya jeshi la Syria ilisema kwamba vikosi vya serikali vilikuwa vinashambulia maeneo ya magaidi huko Aleppo. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Syria, jeshi lililazimika kujipanga upya ili kuokoa maisha ya raia na wanajeshi wake na kujiandaa kwa mashambulizi. Hata hivyo, wakati huu bado mashambulizi yanaendelea katika maeneo mbalimbali huko nchini Syria, lakini mpango wa serikali ya Syria wakishirikiana na jeshi la Urusi ni kuhakikisha wanaondoa magaidi wote katika maeneo ya Aleppo, katika eneo la Idlib na maeneo mengine ambayo yamevamiwa na magaidi hao ikiwemo katika eneo la Hama. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Na pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Lakini kubwa ni kile kilichoelezwa na Urusi kwamba Marekani katika mzozo wa Syria inaangalia fursa na inajielekeza katika maeneo ya kaskazini mwa nchi hiyo ambayo yana mafuta pamoja na gesi, lakini pia ni maeneo mazuri kwa ajili ya kilimo, na hivyo wakati wa vita hivi yenyewe inakuwa ikitoa silaha kwa upande wa magaidi ambao wanapambana na serikali ya Syria. Basi endelea kuwa nasi, utakuwa ukifahamu mengi kupitia The World News.